Popote pale ulipo, ni muda wa kuelekea Gaza kihabari na kufahamu mengine ambayo inabidi uyafahamu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Zungu. Kingine ambacho inabidi ukifahamu ni mashambulizi ambayo yamefanywa usiku wa kuamkia leo katika kambi ya wakimbizi ya Palestina na Israel, ambapo mtandao wa Al Jazeera umeandika mashambulizi haya yameua makumi ya Wapalestina. Ni mashambulizi ya anga ya Israel ambapo yameshambulia nyumba za familia ya Al-Masiri na Al-Hassan katika kambi ya wakimbizi ya Shat na kuua watu ni raia 25. Mashambulizi makali ya mabomu katika ukanda wa Gaza kutoka kwenye ndege za kivita za Israel yanaendelea kwa siku ya sita, yakilenga vitongoji na kulenga nyumba zenye wakazi ndani yake. Mashambulizi ya angani siku ya Alhamisi yamelenga nyumba mbili za familia ya Al-Masir na Al-Hassani katika kambi ya wakimbizi ya Shat ambayo ipo ufuo wa jiji la Gaza kwenye pwani ya Mediterania. Israel inasema kwamba imedondosha makombora 6,000 ndani ya siku 6 kwenye eneo lililozingirwa, mojawapo ya maeneo yenye watu wengi zaidi duniani. Gaza imekatalia mbali na mataifa mengine duniani na jeshi la Israel kwa miaka 16, hali iliyowalazimu wakazi wake milioni 2.3 kuishi katika gereza la wazi. Shati ni kambi ya tatu kwa ukubwa katika kambi 8 za wakimbizi katika ukanda wa Gaza, na pia moja ya kambi yenye msongamano mkubwa wa watu ikiwa na zaidi ya watu 90,000 wanaishi katika eneo ambalo ni nusu ya kilomita ya mraba. Mashambulizi ya anga ya Alhamisi kwenye kambi hiyo yameua watu 13 wa familia mbili. Nikiwanukuu wanasema ya kwamba wanafamilia 8 wameuawa hadi sasa, anasema Said Al-Masiri ambaye ameiambia Al Jazeera. Ndugu yangu Abu Muhammad alifiwa na wanawe wawili, Yasser na Ramadhani, na binti zao Aber, Firial na Aya. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 50 anasema miili zaidi inaweza kunaswa chini ya vifusi, lakini hakukuwa na mashine ya kuwatoa. Hospitali kuu ya Gaza City imekosa nafasi katika chumba chake cha kuhifadhia maiti na miili katika mifuko meupe imelala sakafuni. Shambulio la Israel kwenye kambi hii inafuatiwa na mashambulizi ya anga kama hayo katika eneo lote la ukanda wa Gaza. Kulingana na mamlaka ya afya ya Gaza, takriban watu 31 kutoka familia ya Shihaba, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa baada ya shambulio la Israel kwenye nyumba yao huko Jabalia, kambi kubwa zaidi ya wakimbizi kaskazini mwa Gaza. Katika mji wa kati wa Deir el-Balah, takriban watu 14 wa familia ya Azaz wameuawa baada ya nyumba yao kulengwa. Idadi ya vifo sasa inafika 1500 huku asilimia 60 ya Wapalestina waliouawa wakiwa ni wanawake na watoto. Maafisa wa afya wanasema zaidi ya wengine 6,000 pia wamejeruhiwa. Hizo ni updates za moja kwa moja kutoka Gaza. Ni shambulio kubwa zaidi ambalo limefanywa na vikosi vya Israel na ni shambulio la angani. Mimi ni Zungu, nitaendelea kukujuza update.